Mhilu. Hili kama mwana Yanga unajisikiaje unaposikia?
Wakati huu sisi sasa hivi sio wa kuchukua wachezaji wa kokota. Huu muda sisi tunataka wachezaji ambao anakuja kwetu anacheza. Anapambana na wachezaji wakubwa. Sisi tunakwenda mashindano makubwa sasa hivi. Tukisema wachezaji wa ndani tumeona wapo ndani hapa. Lakini leo hii tuchukue wachezaji wa ndani wa kawaida ambao ligi yetu sisi ya kawaida hii ya makando makando, leo akiwa bingwa, wanataka bingwa awe nani anakuwa bingwa. Sisi hatuwezi kusajili. Sisi tuna mipango endelevu, tuna mpango wa kucheza maklabu bingwa kweli.
Lakini anakuumiza kiasi gani kuona mchezaji umemtengeneza afa anaenda kumtumikia mtu mwingine?
Yeye ni mchezaji, yupo kazini. Sawa, mimi nawaambia tu, unajua tusifanye mchezaji akawa shabiki. Ndio maana tuko na wale wanaokataa fulani asije kwetu. Mimi nawapinga moja kwa moja. Mchezaji sio shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba. Yupo kazini. Kwa hiyo kama kijana ameona huko amelipwa vizuri, tumempigisha shoti na wamekubali, ameenda kucheza kwao, acha akacheze. Ila sisi tuna imani akiwa vizuri, amefikia tunapotaka sisi. Yanga ya kwake. Yanga ya kwake. Jina lake kwenye penseli, tumeanza kuandika kwenye penseli, Yusuf Mhilu penseli. Kesho mwalimu anafuta, anaandika tena, anafuta, anaanza kuandika na peni. Leo atatusumbua, hawezi kutusumbua. Kwa hiyo Yusuf Mhilu tunakutakia kila heri, kacheze, ila mwisho wa siku sisi tukikuhitaji utakuja. Yes.